Maana jinsi Mungu alifanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asifanye nini? Bali apate nini? Kwa lazima muamini Kristo. Kwa nini tunamwamini Kristo? Kwa sababu mwanadamu alishapotea katika laana, mwanadamu alishatoweka, lakini Kristo akalipa gharama msalabani, akarejesha mahusiano yetu na Mungu. Kwa Kristo ndo daraja, daraja ya maono, wewe ulivyo na Mungu anataka nini. Kwa hiyo unapompokea Kristo ni hatua kubwa ya msingi sana katika maisha yako. Ndio maana Kristo amefanyika kuwa upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa nisikilize kwa makini. Baada ya kumpokea Kristo, inakupasa uendelee kuja kanisani usikie neno la Mungu kama anavyoongea na wewe leo, ili akili yako ipate kuona maono, ili akili yako ipate kufunguliwa. Ngoja nikwambie, kuona maono ni kitu kimoja, lakini kupata hekima ya kimungu kuchukua hatua ni kitu kingine. Kijana mmoja akaniambia, mchungaji, nimeota mara tatu naendesha gari lori, lakini mimi naona kama sina kitu kama hicho. Mara ya nne nikamwambia kasomea udereva wa gari. Mara ya tano nikamwambia tayari umemaliza, tuunganishe sasa. Mungu akampa neema kukutana na mtu ambaye anaenda Kongo kila mara, na baadaye akapata kazi ya kwenda Kongo. Alikuwa na maono, Mungu alimpa neema ya kujua aende wapi. Inawezekana angekuwa anakaa kanisani kila siku anabangaiza ajui. Inawezekana ajui chochote. Mwingine akawa ni mwimbaji mara tano, namuona Mungu akisimama mbele za watu akihubiri na kuimba. Mchungaji, nini maana yake? Naomba nikwambie, Mungu anaongea na wewe kila siku kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kawaida. Kuna kitu Mungu anaagiza mzigo, kwa sababu kuna uungu ndani yako. Ukishakuwa na nguvu ya Mungu, ule mzigo maana yake unafanyia kazi sasa. Kuwa na mzigo utafanyia kazi haina maana, ila ufanye jambo ili uweze kutoka pale. Sasa watu wengi wanakuwa na uoga. Nilikuonyesha wiki iliyopita, nikachukua shilingi 10,000 nikaweka hapa, nikasema Mungu anasema mpango wangu juu yako ni huu hapa, hii hapa hela. Lakini nikwambia ukiendelea kukaa kwenye kiti huwezi kufanikiwa, inabidi uweze kuchukua hatua ya kuendea Mungu. Sasa nifanyeje katika hili? Ndio kitu kwa sababu umeokoka. Swali ni kwamba wengi wameokoka, wengi wamemjua Kristo, mbona maisha yanazidi kuwa magumu? Mbona vitu vinazidi kuwa havieleweki? Mpendwa katika Bwana, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema kuna wakati na majira ya kila jambo, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuimba na wakati wa kuhuzunika. Dunia imeumbwa, kuna mchana na usiku, wakati wa kupanda mazao na wakati wa kuvuna mazao. Biblia pia katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza ule mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema mtu ambaye ameamua kuokoka anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Mtu anayekuja kanisani, mtu anayesoma neno la Mungu, mtu ambaye ni muombaji, kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Anasema kwamba naye jani lake alikauki, lakini anasema kwamba huo mti utazaa matunda kwa wakati wake. Kuna wakati, kuna majira. Sasa ni muhimu sana kujua majira. Huwezi kutegemea unataka mtoto alafu siku moja ukapata mtoto. Lazima kuna miezi 9 kusubiri mtoto. Kwa lazima ujue kuna wakati inabidi ukae kanisani ukimsubiria Bwana kwa ajili ya kujua namna gani nifanye ili maono yangu yaweze kutimia. Kuna wakati inabidi ukae unaomba asubuhi na mchana, Baba, nahitaji maono yangu yatimie. Na kama huna maono kabisa, na kushauri pata muda wa kumtafuta Mungu kwa ajili ya maono, ili uzee wako na ujana wako ukaweze kuwa wa faida, kwa sababu uzee ukija hakuna maono. Unaota nini? Ndoto. Ndoto manake ni mauza mauza tunapita, lakini maono ni kitu halisi cha mambo yanakuja. Kitabu cha Mhubiri 3:11 anasema ni jambo zuri sana jambo lote likifanyika kwa wakati na majira yake. Kuna wakati wa baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa muujiza wako. Mungu ameshaukusudia majira na nyakati. Hata Esther alipokuwa amekaa katika nchi ya Shushani ngomeni, akaambiwa kwamba hujui kwa nini umewekwa hapo. Inawezekana umewekwa hapo kwa majira maalum na wakati.
Ambao Mungu alikuwa amekusudia. Mpendwa katika Bwana, nataka ujue mambo matatu ya msingi nikielekea sehemu ya mwisho. La kwanza, wewe ni mbegu, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna makusudi ya Mungu ambayo ameweka. Mti, nyanya, mahindi, mti ambao hautoi matunda iko tofauti sana. Kila mwanadamu ambaye unamuona hapa ni mbegu ya aina yake, ni mti wa aina yake. Mwingine matunda yake ni mboga mboga, mwingine matunda yake ni mahindi, hatujui. Lakini sasa inabidi kujijua wewe ni nani. Kujijua wewe ni nani, lazima umuulize mtu aliyekupanda ambaye ni Mungu. Hivi kwa nini umenipanda? Unataka nitoe mahindi au nitoe maboga au nitoe mboga mboga? Ndio inaitwa maono. Kuna picha ya maisha yako ambayo Mungu anayo, lakini huwezi kuipata vinginevyo zaidi ya kumwomba Mungu aweze kukusaidia. Kumbuka, mabaya yatakuja, lakini hayatakupata wewe, kwa sababu Mungu hajawahi kuwaza mabaya juu ya mwanadamu. Na ndio maana mawazo yako yasafishe, usikubali mawazo yote mabaya ya ovyo yaingie ndani mwako. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka, anasema mimi nakufa, mimi nitakufa, mimi naishi, ndio mwisho wangu hapa. Mpendwa katika Bwana, kufa sio mpango wa Mungu. Mungu anataka utimize siku zako, hutakufa, utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa huu utalimaliza, kupigwa kwa Yesu nimepona. Kataa kukubali mabaya, iruhusu Mungu aweze kukamilisha uumbaji wake ili kwamba uweze kutimiza.